Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana na kudhihirika katika maisha yetu. Uhimidiwe kwa sababu umetupa neema ya kugawanya tena mwaka huu kwa pendo lako la kimbingu. Asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Asante kwa ajili ya siku hii ya Jumatatu. Tunajiweka wakfu kwako, e Mungu wa rehema. Tunaombea mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu ya watoto wako. Tunaomba kwa ajili ya juma hili, mambo makubwa ambayo watoto wako wanayatazamia katika maisha yao. Pawepo na jambo kubwa la kuzaliwa katika maisha ya watoto wako. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba yangu mpenzi, ninaomba asubuhi ya leo kwa ajili ya wale wanaopitia changamoto mbalimbali katika maisha yao. Ninaomba ukawapiganie na kuwatetea wale ambao wana kesi mahakamani, wale walioko mahabusu na wengine waliovunjwa moyo, wengine wamesingiziwa makesi mbalimbali. Ninaomba ukapate kuwapigania katika kesi zao, ukawatetee Bwana, maana umeapa katika neno lako ukasema, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Ninaomba ukapate kuwatetea wale wasio na watetezi, wale wanyonge, wale waliodhulumiwa mahali mahali, maofisini na kwenye taasisi. Mungu wa rehema ukawapiganie. Wewe Mungu uliye mume wa wajane na baba wa yatima, ukawatetee watoto wako na kuwashindia. Asubuhi ya leo ninakusihi ukapate kuonekana katika maisha ya watoto wako hawa ambao wanapitia changamoto za kiuchumi na fedha, uwatetee, waonekanie. Ninaomba kwa ajili ya wale waliotenda na wale waliopeleka tenda mahali mahali, uwasaidie mipango yao ikapate kutimia, na e Mungu wa rehema, mambo makubwa yakapate kuzaliwa katika maisha yao. Ninawaombea hawa ambao wanaenda kwenye interview mbalimbali, ukawapiganie, ukawashindie, ukawafungulie milango. Ninaomba kwa ajili ya ndugu zetu wanaoishi ughaibuni, wanaoabudu nasi hapa, kule walipo katika nchi ya ugeni na hawana mtetezi, ninaomba uwatetee. Wale ambao hawajapata vibali vya kufanya kazi na makaratasi, ninawafunika kwa damu yako ya thamani. Ninawaombea, ninagonga malango ya hizo immigrations. Mungu kawafungulie milango na baraka zako za kimbingu juu yao. Ninakataa utasa na jangwa na mateso katikati yao. Ninawafunika na neema yako ya kimbingu asubuhi ya leo. Uwafungulie milango, e Mungu wa rehema. Wape kumiliki na kutawala kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Angalia, ulimbariki Ibrahim katika nchi ya ugeni, ulimbariki na Yakobo na Isaka katika nchi ya ugeni, lakini ulimbariki na Yusufu na Shadrach na Meshach na Abednego na Danieli katika nchi ya ugeni. Ninajua kwa hakika utawabariki watoto wako katika nchi hii uliowapa kukaa, ukawatetee kwa mkono ulio hodari. Baba yangu, asubuhi ya leo tunapoondoka hapa, tunakusihi wabariki watoto wako, damu yako ya thamani ikawanenee mema na kuwatunza watoto wako wanapokwenda makazini. Tunaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto, na utukufu wako ukapate kutuonekania. Baba yangu mpenzi, ninakusihi warudishie afya wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, waponye na majeraha ya ndani na ya nje, warudishie afya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako asubuhi ya leo. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni, na uso wako uende pamoja nasi, uturidhie na kutunyeshea mvua ya baraka na neema itokayo kwako, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.